Ambao mmejiona mpaka hivi sasa, unadhani kwa kiwango gani mtaweza kuchagiza nyinyi kama mashabiki na kuhakikisha mnakuwa mpo nyuma ya timu kwa dakika zote 90 hii leo?
Labda tu kwanza ni watoe hofu wa Tanzania ambao wapo huko nyumbani, ni kwamba huku kuna utaratibu umeandaliwa mzuri tu kwa Watanzania wote wanaoishi South Africa yote.
Yeah.
Maanake kila mji una usafiri umeandaliwa na balozi kwa ajili ya kuwafikisha uwanjani. Tunachezea pale Rustenburg.
Yes.
Ni kilomita chache tu kutoka maeneo haya tuliokuwepo. Kwa hiyo tayari usafiri umeshaandaliwa na tayari kuna logistics mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Tunasubiriwa sisi kwa sababu sisi tuko hapa Pretoria, tulikuja kwa ajili ya kujipumzisha kidogo.
Yeah.
Lakini hivi ninavyokueleza ni kwamba tayari hamasa zimekwisha anza mtaani. Kwa sababu sisi ndio huwa tunakuwa na klabu kwa muda mrefu, wanatusubiri sasa twende tukawaoneshe ni namna gani tunaweza tukaanikiza kwenye mchezo huu ili tuweze kupata matokeo.
Yeah. Huwa mnafanya. Kivumbi na jasho.
Na nikueleze, tunakwenda kugawa uwanja nusu kwa nusu kwa sababu wale jamaa walichokifanya kuingia kwa hofu, kwa sababu sisi tunaongoza tayari goli 2, wakatangaza uwanja ule uingie bure, lakini mechi itakiwa ipigwe Johannesburg, ila wakagundua kwamba Johannesburg kuna wabongo wengi, wakaihamisha wakaipeleka Rustenburg.
Ni bure.
Lakini sasa washindwa kuelewa kwamba sisi tayari tuna means ya kufika kule. Kwa Watanzania watafika kwa wingi na tutaingia uwanjani tukiwa na nguvu na morali. Sisi tumetoka mbali kilomita karibia 5,000, lakini bado huwezi amini miili haijachoka na tunaitamani hiyo mechi. Kwa hiyo tunaenda kugawa uwanja nusu kwa nusu. Nyinyi mlio kwa nyumbani mtaona kwenye TV, mtaamini kweli hawa watu wana vibe kiasi gani. Sisi nataka tuhakikishe timu yetu inapata matokeo. Hatutaki wachezaji wetu wacheze wajione wanyonge. Tunataka waone nao. Na nikwambie tu, huku kuna Watanzania wenye mapenzi na vilabu tofauti tofauti vya huko nyumbani, lakini tumeungana, tumekuwa kitu kimoja. Na hii iwe fundisho kwa watu wengine ambao wapo huko. Inapofika swala timu kama hizi zinaenda kutengeneza historia na heshima kwa nchi, hebu ule utani wetu kwanza tuuweke pembeni, alafu tupambanie hili jambo. Wakikosa tutaendelea na utani wetu, lakini huku wenzao wote wa Tanzania wanaoishi huku wameungana, na leo utaona jezi za aina mbalimbali.
Yeah.
Lakini kikubwa tumesema twende tukasapoti bendera ya taifa ya nchi yetu. Kwa hiyo kwenye hilo Ibra Kasuga, tutakwenda kuugawa uwanja nusu kwa nusu, tutapiga hamasa na hawa sio watuambii kitu. Sisi tunataka tuwaoneshe singeli na mapiano kipi bora. Tunataka tuwaoneshe singeli ya uwanjani, alafu tuwachezeshe singeli ya nje ya uwanja.
Bana Jimmy Kindoki, shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi. Au kuna chochote pia ambacho ungeweza kushare nasi kabla hatujakuacha uendelee na mambo mengine?
Au mwambie tu Nabii Meja kwamba wakati niko Zambia pale Lusaka, nimeenda mpaka nyumbani kwa kina Chama na pafahamu vizuri. Mkataba wa Chama na ufahamu vizuri. Acha tumalize hii mechi, tukishinda tutarudi kumalizana na Chama. Kwa hiyo niseme tu Chama bye bye genda, wasahau Chama.
Wasahau. Bwana Jimmy, poa poa, shukrani na kila laheri.
Mwambie kocha Mwenda anakusikia.
Kocha Mwenda anakusikia hapa. Yupo leo anasema anataka azungumze jambo na utamuona mjini baadaye kwenye Instagram.
Na wafuatilia ndugu yangu huku, mimi nimeshakuwa connected, niko connected kuanzia naanza safari Dar es Salaam mpaka huku, hakikisha Watanzania wanajua tumefika wapi.
Mpaka unafika.
Kwa hiyo mwambie kocha Mwenda namsalimia sana na namfuatilia, na niseme awahamasishe wana Simba wenzao kwa mechi ya leo, hebu watulie waisupport Yanga.
Itakuwa mwambie mzee Mwenda pokea salamu hizi kutoka South Africa, sio yombo tena.
Ya, hii ni kutoka South Africa ndugu yangu, hata ninachokiongea hapa. Alafu nilisahau kidogo Kasuga. Bwana, kumbe mashabiki wa Yanga nimetambua wanafahamu Kiingereza bwana. Unajua ukishavuka mpaka wa Tanzania na Zambia ule, ukishavuka pale Tunduma pale, lugha inabadilika pale ni Kiingereza kaka.
Hapo unaumwaga tu.
Watu wakienda kufuata huduma wanataka si chakula, wanataka nini, ni Kiingereza. Ingawa kuna mmoja alinichekesha. Badala ya kusema chicken akasema give me kitchen.
Kwa hiyo akaomba jiko au sio?
Yeah, give me kitchen, nikamwambia ni chicken, twende taratibu jamani.
Bwana Jimmy poa poa. Bwana Jimmy poa poa na kila laheri baadaye. Yes, bwana poa.
Asante bwana.
Movic naye pia yuko. Bwana.